Kina baba wana jambo moja ambalo labda tuwaambie nyinyi kama mfahamu. Kwa nini wakina baba wanakuwa na ugumu katika hapo? Madaktari mpo, kama ushakufanya surgery ya kichwa, kichwa cha mwanamke na cha mwanaume kina tofauti mkubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Vyote ni vichwa, lakini vina tofauti mkubwa kwa wale wanasayansi. Hiki kichwa kimegawanyika hapa, yaani mfupa wa hapa kwa wanaume ni mkubwa, mnene, wa mama mwembamba. Yaani wanaume hatuwezi kufanya mambo matatu kwa wakati mmoja. Tumsifu Yesu Kristo. Ila mama anaweza. Kristo tumaini letu. Taongea neno baya. Mwanamke anaweza kachiti, mwanaume hata sijui. Mwanaume sasa kesho utaishajua mwanamke. Kristo kweli sio kweli? Lakini pia mwanamke anapika, ananyonyesha, anajibu simu. Wewe mwanaume ukisoma gazeti, hutaki kitu kingine. Ni gazeti gazeti, si ndio? Naangalia mpira mpira, hutaki mtu akusumbue. Ndio Mungu ametujalia nguvu. Huwezi kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Ni moja linaisha kwanza ndio unaenda lingine. Lakini mama anaweza mambo matatu manne. Ndivyo ambavyo Mungu amejalia. Na mantiki yake ni kwamba ubongo wa hapa na hapa, kwa sababu hii ngozi hii ni laini, yani information kutoka huku kwenda huku ni rahisi kuliko sisi kuunganisha na kwa ni ngumu pia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kina baba ndio maana tumekuwa na uzito wa mambo mengi. Baba anajiburuta buruta kwa hiyo usifu na kuabudu wachache. Hawa Ebeneza wa mama wako wangapi sijui hapa? Wengi, wa baba wachache. Lakini wa baba wachache. Yaani kwa watu wanajiburuta buruta ndio hivyo tena. Kwa hiyo mjua sababu kwa nini kina baba twende jumuiya ndogo ndogo, kina baba sijui hivi, ni kwa sababu ya mambo haya. Hatuwezi kuchanganya mambo mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kina mama mbarikiwe sana, mjipongeze.